Halali ambayo inachukizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inamchukiza Mwenyezi Mungu ni halali, na ambayo inamchukiza Mwenyezi Mungu ni marhala ambayo inafikia inaitwa talaka.
Hakika talaka. Mm. Mm.
Na ndio tunaona katika sura ya Shura, sura ya Shura, yani watu kukaa washauriane.
Mm.
Kuna watu kitu inakuja, mambo ambayo yanatakiwa muyaweke pamoja.
Mm.
Wekeni vikao, hata kama ni vikao vingapi, lakini hakiwezi kukosa kutoa natija.
Mm. Kweli.
Na wewe mzazi ambaye unamhimiza, unampa ile nguvu, unamshawishi mwanao katika kuonyesha ni jambo la kawaida, kumbuka utakuwa na masuhulia.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Sahii ni masikitiko makubwa ukiangalia ustadha, talaka zimezidi.
Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Na mtu kama yule, kama unaangalia tu mwanao, kumbuka na huyu ambaye amemchukua binti yako, ama huyu ambaye binti yako, au huyu ambaye amechukuliwa na mwanao, ambaye amechukua binti yako, au yule ambaye binti yako amechukuliwa naye.
Mm. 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 Mm.
Pande zote mbili kuwa mwadilifu, kuwa na inswafu.
Ndiyo. Ndiyo.
Manake sisi tunaangalia, mimi naangalia mwanangu zaidi,
Mm.
unasahau huyu mwanao, na huyu pia ana mzazi wake, na yule pia taangalia mwanangu.
Mm. Mm.
Wewe ukisema mwanangu, na huyu anasema mwanangu.
Ni kweli.
Sasa hapa mwanangu mwanangu, kwa nini tusishikanishe ziwe, yani tuzifanye hawa ni watoto wetu, sio kusema mwanangu.
Mm. Ndiyo. Mm.
Na unampa nguvu ile ya kuweza kuona mimi hapa hata nikitoka sina shida.
Mm. Mm.
Najua mambo yale ambayo yanasababisha mara nyingi mtu anakaa mguu mmoja uko nje, mguu mmoja uko ndani.
Mm. Ni ile akili ya kuambiwa ama mzazi utakuta wanasema ya kwamba mwanangu akikushinda kule njoo nyumbani.
Oh, wa astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh.
Mm. Mm.
Yani ukimpa kupata zile fikra, kumpa mwanao fikra kama zile, anakaa yani hata ile heshima kwa mume wake atakuwa hana.
Mm. Mm. Anakuwa hana.